Wamefika kwa ajili ya kumkabidhi zawadi Mheshimiwa Wanu ambaye ndio kwa kimsingi ametuleta huku kwa ujumla wake. Kwa hiyo tupo na CPA akiwakilisha klabu ya Simba. Amekuja hapa na atatuambia ni mchango wa jezi kiasi gani, na mwisho wa siku tutamsikia mheshimiwa akizungumza kwa niaba ya wanakizimkazi.
Yeah.
Karibu CPA.
Kwanza tunashukuru, sisi tunashukuru kama Simba Sports Club katika dhima yetu ile ile ya nguvu moja tunarudisha kwa jamii. Kwa hiyo katika kurudisha kwa jamii tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza na kukuza michezo Tanzania, lakini vile vile tunamuunga mkono Mheshimiwa Wanu katika tamasha lao hili la Kizimkazi Festival kupitia Mwanamke Initiative katika kurudisha kwa jamii. Wanajamii ndo wanachama, mashabiki wa Simba Sports Club na ndo wapenzi wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuendelea na katika swala zima kubwa la michezo na Mheshimiwa Rais anatia nguvu yake, basi na sisi tunaomba kurudisha kwa jamii. Tumekuja leo Kizimkazi na tumechangia jezi zetu kwenye tamasha hili la mashabiki wa Simba na Yanga. Tumechangia jezi zetu 100 kwa ajili ya kufanikisha hilo zoezi. Sisi tunashukuru sana, tunasema tutaunga mkono kadri mtakavyokuwa tunahitajika.
Asante sana. Huyo ni CPA Isa Masudi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba akiwakilisha mchango wake. Sasa mheshimiwa, karibu sana kwa kile ambacho Simba amekifanya, pengine una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki na wapenzi wa michezo kwa ujumla? Karibu.
Asante sana kwa niaba ya Mwanamke Initiative Foundation, lakini pia kwa niaba ya wanakizimkazi wote tunashukuru sana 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 klabu ya Simba kwa ustaarabu huu walioonyesha kwamba kwa kutambua kuna jamii na wameamua basi kurudisha kwa jamii kwa sababu wanajua jamii ndo yenye mpira. Kwa hiyo tunashukuru sana, wamefanya ustaarabu mkubwa sana na nakiri kupokea jezi 100 kutoka klabu ya Simba ambazo zitaenda pia kwa mashabiki wao wenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana, wamekuwa wastaarabu na washukuru kwamba wamejua kuna jamii ipo ambayo inawasupport, lakini pia wamejua kwamba mwisho wa siku wanarudi kwa jamii na kuwaletea hizi jezi. Nawashukuru sana.
Na labda
Vingine waige mfano wa Simba. Huu ndio ustaarabu, huu ndio ustaarabu. Yaani wapo pale walipo kwa sababu jamii iko nyuma yao. Kwa hiyo jamii inapokuwa na shughuli zao, basi waige mfano wa Simba, wawe wanarudisha kwa jamii. Asante sana.
Eh?